Mambo vipi? Jina langu ni Josephine Tito, niko hapa kukusogezea trending mbalimbali zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa siku ya leo tunakusogezea story inayomhusu Mr. T Touch. Mr. T Touch bana ameposti katika Instagram yake account kwamba nikipata tatizo lolote ni Chid Benz. Mr. T Touch ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ikitokea nimepata tatizo lolote la kiusalama kuanzia muda huu, unapoona hii posti atakuwa anahusika Rashid Makwilo almaarufu kama Chid Benz na genge lake la wahuni, kwa sababu amenifuata zaidi ya mara 4 au mara 5 kutaka kunifanyia fujo na kunipiga, lakini walishindwa kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa. Kuna siku kulikuwa na shughuli ya Zuchu Mlimani City, ilikuwa ni mahaba ndindindi. Hii ilikuwa ni sababu ya kila kilichoendelea sasa kati yangu mimi na yeye. Tulipishana kauli na Chid Benz kwa sababu yeye kunifuata zaidi ya mara 3 akiniomba nimpatie 50,000, na nilipokataa zaidi ya mara 3 walitoa maneno machafu. Raundi ya 4 ambayo mimi nilikuwa naelekea toilet. Baada ya hapo tulitupiana maneno ya kibinadamu. Nilishindwa kuvumilia kuona mtu ambaye namjibu zaidi ya mara 3 kwamba sijabeba pesa anaanza kunitolea maneno mabaya. Nadhani hiyo ndo sababu amenitafuta sana kunifanyia fujo, yeye akiwa na wenzake zaidi ya 6. Wakati natoka ofisini Sinza Palestina, nimewaona wakiwa wamesimama kwenye kijiwe fulani karibu na Palestina hospitali. Baada ya mimi kupitia walinifuata, nadhani walinifuata taratibu, lakini kwa sababu nilikuwa natembea na gari kwa kiasi kidogo walishindwa kunifikia. Kozi wao walikuwa na bajaji na palikuwa hapana foleni ya kutisha, so niliweza kupita nilipofika sehemu ambayo nilikuwa naenda. Lakini sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Huyu ananitafuta na lengo lake kubwa, anataka kunizuru. Nashtaki hapa, na kama ni ukurasa wangu ambao kila mtu anaweza kumpa taarifa mwenzio kwa sababu ya hii posti, lakini pia ikiwa ni kama sehemu ya mimi kujiweka salama kwa sababu nimeshindwa kwenda polisi usiku huu kutokana na kilichotokea. So sina imani kunitosheleza kwa sababu hiyo, ikitokea chochote kibaya juu yangu anahusika ni Rashid Makwilo almaarufu kama Chid Benz. Nimefanya hivyo sio kwa sababu nashindwa kumdhibiti, kumpiga au kumfanyia kitu chochote, bali naomba sheria ishike mkondo wake kwa sababu nimesikia ni mtu ambaye anajihusisha na vilevi vikali. Pia inasemekana kwamba anatumia madawa ya kulevya, japo mimi sina uhakika, lakini nipo hapa kwa ajili ya usalama wangu binafsi. Hayo ni maneno ambaye ameweza kuposti Mr. T Touch katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Chid Benz bwana amemtafuta zaidi ya mara 3 mara 4 kwa lengo la kumfanyia fujo kutokana na kile anachokidai kwamba alimuomba pesa kiasi cha shilingi 50,000 na Mr. T Touch alishindwa kumpatia kutokana na kusema kwamba hakubeba kiasi hicho cha pesa. Nilie kusogezea update hii, langu jina ni Josephine Tito, nikusihi tu uendelee kufuatilia Jilungemedia kwa habari bomba na murwa zinazofuata. Nikwambie tu bye bye. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii.